Ndio sasa zigaragare, zigaragare na ziende, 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 ziende. Wewe ni mtu wa dhamana. Bwana ako na kusudi na wewe. The big boss akiingia unakumbukwa. Usinyamazishwe, ng'ang'ana leo umuone Bwana.
Wacha kunyamazishwa, wacha ndoto yako isizimiwe, wacha kuzima ndoto yako. Nyamazia ndoto, ombea ndoto, itatimia.
Katika kitabu cha Marko 5 mstari wa 11, palikuwa na kundi kubwa la nguruwe lililokuwa likilisha karibu kando ya kilima. Wale pepo wachafu wakamsihi Yesu akisema, tuamuru twende kwenye wale nguruwe, turuhusu tukawaingie. Basi Yesu akawaruhusu, nao wale pepo wachafu wakatoka wakaingia kwa wale nguruwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujumbe wangu wa siku ya leo ni kwamba popote Yesu ataenda atatenda mema. Haleluya.
Amen.
Popote Yesu ataingia atatenda makubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Marko 5, Yesu wakati alimaliza kazi jioni, wakaingia katika mashua.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na akaambia wanafunzi wake, nataka tufike ng'ambo ingine.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Upande wa Wagerase, nifike mahali pale, kuna kitu naenda kufanya.
Yes. Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Yeah.
Na wakaingia mashua, lakini walipokuwa ndani ya mashua, dhoruba zikawa kali na mawimbi zinazuia Yesu asiende.
Yes. Yes. Yeah.
Haleluya.
Yes.
Ndiposa nakwambia popote Yesu ataenda atawacha ametenda.
Yeah.
Na hakuna mtu anaweza zuia Yesu kufika penye anataka kufika.
Yeah.
Haleluya. Hakuna anaweza zuia Jehova ati asifike penye anataka, kwa sababu wote waliumba dunia hii kwa nguvu na uwezo wao.
Yes. Yes. Yes.
Hehe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akaambia wanafunzi, tuingie mashua, tuelekee upande wa Wagerase, huko ndiko tunaenda.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Hehe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kuna dhoruba na kali hazikuwa zinajua mwenye ako ndani ya mashua sio Peter, sio Yohane peke yake.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna mwenye nguvu juu ya nguvu zote ako ndani ya mashua.
Yes. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Amekuja duniani kufanya misheni zake.
Yeah.
Amekuja kukamilisha neno ambalo lilitabiriwa na manabii.
Yeah. Yeah.
Haha.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati upepo ukawa mkali na dhoruba zikawa kali, Yesu akaambia wanafunzi, wacheni kuogopa, mimi niko hapa.
Yes. Yeah. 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 Niko.
Akasema upepo tulia, mawimbi tulia, dhoruba simama, tunafika upande mwingine.
Yes. Yeah. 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 Yes.
Hai, hai, hai.
Yes.
Wakati mwingine Yesu akitaka kuja kwako, vizuizi vinaingia, mambo yanaingia.
Yes. Yeah. Yeah.
Wachana na mambo inaingia, angalia Yesu anakuja, na akikuja kwako mambo yanabadilika, yanachukua mkondo mpya.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Ehe.
Yeah.
Haha.
Yes.
Vizuizi hazitakosekana.
Yeah.
Huyu ni Yesu amejazwa na Roho, lakini wanajaribu kumzuia asiende kufungua mtu.
Yeah. Yes. Yeah.
Tunasema wewe uliofungwa, Yesu anakukujia, na popote alienda, kumbuka alitenda mema.
Yeah. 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 Ndio.
Mema.
Mema.
Aha.
Ndio.
Hakuna mahali tulisikia Yesu ati alienda akakosa kutenda.
Yes. Hakuna.
Waliomwamini aliwafanya kuwa wana.
Yeah. Ndio.
Akaambia akina Peter, nifuateni niwafanye wavuvi wa watu.
Yeah. Yeah.
Popote anaingia, iwe ni kwa ziwa la Galilaya, iwe ni kwa kina Zebedayo, akiingia kwenu mambo yanakuwa sawa sawa.
Yeah. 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 Yes. Yes.
Ehe.
Yeah.
Akiingia kwenu mambo yanakuwa sawa sawa.
Yeah. Sawa sawa.
Jamaa alikuwa amefungwa katika makaburini, alikuwa amewekwa pingu, alikuwa amefungwa minyororo,
Yeah. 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 Yeah.
Angepita karibu na yeye, lakini Yesu akajua hawawezi pita, lakini mimi nakuja
Yeah.
Yes.
kukufungua minyororo, kukufungua pingu.
Ndio. Yes.
Yeah. Yes. Oh yes.
Hallelujah.
Hey.
Yesu hakuji kwako bure.
Yeah.
Amejua umefungwa,
Ndio.
Yeah.
amejua uko na shida, amejua una karo ya shule, anakuja kutenda mema.
Oh yes.
Yes. Man.
Hawezi acha biashara zake akuje kwenu bure.
Yeah.
Ndio.
Anakuja kufanya mambo yasiyoeleweka.
Yes. Yes. Oh yes.
Yes.
Hey.
Yeah.
Hakuna angeweza yule mtu.
Ndio.
Alikuwa amefungwa kwa makaburi. Mtu akipita karibu na yeye anampiga.
Yes.
Mtu akienda kumfungua minyororo anapiga yeye.
Yes. Yes.
Jamaa anajikatakata na bado hawezi kukufa.
Ndio.
Yesu mwenye huruma akaangalia ulimwengu wa rohoni akasema, kuna mtu amefungwa katika makaburi.
Yes. Yes. Ndio.
Haijalishi umefungwa wapi, haijalishi umepigwa na pingu, umefungwa na minyororo, Yesu anakuja kwako.
Yes. Ndio. Yes.
Yes.
Hallelujah.
Yes. Hey.
Ai, ai.
Amen.
Ehe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo mengine unayoifanya sio wewe.
Ndio.
Ulifungwa na minyororo, wakakuwekea pingu, wakakuweka kwa makaburi.
Ndio. Yes.
Hizo roho walikuwekea zilikuelekesha kwa makaburi, lakini hata kama ni kwa makaburi, Jehova atakuja.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Yes.
Hallelujah.
Popote anaenda anatenda mema.
Anatenda mema.
Hawezi kuja kwenu akose kukuinua, hawezi kutembea kwenu ukose kuokoka.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Akikuja kwenu lazima mambo
Ibadilike.
Amen.
Hai.
Amen.
Yes.
Jamaa akaacha kwao, akaelekeshwa na maroho
Uh-huh.
Ndio.
Yes.
katika makaburi.
Yes.
Umeelekeshwa kwa njia ya laana, njia isiyo na mafanikio,
Yeah.
Ndio.
njia ya kuteseka.
Yes.
Lakini kuna mtu amekuona akasema, mwanafunzi wangu, tupandeni mashua, tunaenda upande mwingine.
Yeah. Ndio. Yes.
Kuna mtu amefungwa, anakuja kwako kukufungua.
Oh yes. Ndio. Yes.
Amen.
Hey, all the chains
Hallelujah.
Oh, yes.
zianguke.
In Jesus' name.
Haha.
Yes.
Yesu akaenda.
Yeah.
Hehe.
Uh-huh.
After kumwambia shetani, ondoka mbele yangu.
Yes. Ondoka.
Shetani wa dhoruba, ondoka mbele yangu.
Yes.
Shetani ya mawimbi, ondoka mbele yangu.
Yes.
Ni kumaanisha hizi pepo zilikuwa zinazuia Yesu.
Yes.
Ndio.
Hizo zilikuwa na uhusiano na pepo za yule jamaa.
Ndio.
Zilikuwa zimeshikana na zile pepo, na walikuwa wanajua walimfunga, wanamzuia asifikiwe.
Yes.
Nasema this time round hawatakuzuia ufikiwe.
Yes. Ndio. Amen.
Hawatakuzuia ufikiwe, utafikiwa.
Yes.
Utafikiwa in Jesus' name.
Ehe.
Amen.
Yesu akajua katika ulimwengu wa rohoni, huyu jamaa, hizi pepo zinatuwekea dhoruba,
Uh-huh. Yeah.
Ndio.
zinako na uhusiano na zile za makaburini
Yes.
Yes.
Yeah.
na za yule amefunga yule jamaa.
Yeah.
Akawaambia, nyinyi pepo wa dhoruba, mawimbi, tondokeni mbele yetu.
Yes.
Ndio.
Na zikatulia.
Oh yes.
Akajua kama zimetulia hizi, hata zile za makaburini lazima zitainama.
Ndio. Yes. Amen.
Kama Yesu aliweza moja, hata ya pili ataweza.
Ndio. Yes.
Kama amewaambia dhoruba tulia, mawimbi tulia, hehehehe, hata ile ingine ataweza.
Yes. Yes. Ndio. Oh yes.
Yes, in Jesus' name.
Ataweza. Amen.
Ataweza.
Yes.
Nani anashindana na mfalme?
Kuna.
Ehe. Nakwambia popote Yesu anaenda, anaenda anabadilisha mambo.
Yeah. Yes.
Wakati alifika Galilaya, divai ikaisha.
Yeah.
Mamake akamwambia divai imeisha.
Imeisha.
Mtoto wangu, divai imeisha.
Uh-huh.
Akawaambia jazeni maji, jazeni maji.
Yes. Yes.
Akaenda Maji ambayo ilikuwa maji tu ikawa divai,
Yes. Yeah.
Ndio.
na walipoikunywa wakasema hii divai ni tamu kuliko ya mwanzo.
Ah. Yes.
Ndio nakwambia maisha yako ile Mungu anakupangia mbele ni
Ndio.
Yeah.
mzuri kuliko ya mwanzo.
Ndio.
Oh, yes.
Ndio. Yes.
Hey.
Amen.
Divai yao haikuwa tamu kama ya Yesu.
Uh-huh.
Yes.
Ndio ninakwambia mwanzo mdogo inaweza kuwa na shida, lakini unapotembea
Yeah. Yeah.
Ndio.
unapata mengine mazuri, kwa sababu ni Yesu ameiandaa.
Yes. Oh yes.
Jesus' name.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakasema namna gani?
Yeah.
Hii divai ni tamu kuliko ya mwanzo.
Tamu zaidi.
Ndio.
Hii divai mlikuwa mmeificha wapi?
Wapi?
Hii divai ilikuwa wapi?
Yeah.
Wakasahau ni mtoto wa mfalme ameibadilisha.
Yeah. Yes.
Popote Yesu anaenda, hata kama kuna njaa anafanya kuwe na chakula,
Yeah.
Yes.
hata kama hakuna kitu anaenda anajaza.
Yeah. Oh yes.
Yeah. Jesus' name.
Sio kwa nguvu,
Hey.
Ndio.
ni kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya mfalme.
Oh yes. Yes.
Yes.
Kama amebadilisha maji kawa divai, sasa wewe unasema nini ingine?
Ndio.
Uh-huh.
Akikuja kwenu mahali mliambiwa haiwezekani, anasema inawezekana.
Yes. Oh yes.
Hata kama unaona miaka imeenda, bado kuna uwezekano.
Inawezekana. Yes.
Ndio.
Sarai akanyonyesha akiwa mzee, Rebeka akazaa, watu wakabarikiwa.
Yes. Yes.
Hata wewe.
Yes.
Yes.
Amen.
Yes.
Hana akakuwa Shilo, anaita Jehova, akazaa Samueli.
Yeah. Yeah. Yes.
Mwanzo yako inaweza kukataliwa, inaweza ongewa, lakini unapoenda ma steps zako, Jehova anatangulia mbele, anasema dhoruba, mawimbi,
Yeah. Yeah. Yes. Anatangulia. Yes.
Tulia.
upepo, tulia.
Tulia. Tulia.
Yes.
Amen.
Yes.
Yes.
Wacha kuona ati sisi tulirogwa.
Ndio. Ndio.
Mwenye hawezi rogwa anaishi.
Yes.
Ndio nakwambia mkombozi wetu anaishi.
Ndio.
Na kwa sababu anaishi,
Anaishi. Ndio.
Ndio.
atakuja kwako abadilishe mambo.
Yes. Yes.
Yes.
Mambo.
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 Aha.
Yes.
Ujipate ulikuwa chini, unashindwa ninainuka namna gani?
Ndio.
Ni Jehova ametuliza dhoruba.
Namna gani?
Ndio.
Yes.
Akatulia kwanza.
Oh yes.
Ndio.
Akaona mawimbi inakuja, akaiambia mawimbi tulia.
Yeah.
Ndio.
Upepo ikaanza, akaambia upepo tulia.
Hey.
Tunafika wako wa Gerase, hapo ndipo tunaenda.
Yes. Ndio.
Akikuja kwako
Yes.
Yeah.
hawatamuzuia.
Yes.
Yes. Jesus.
Hai.
Hey.
Hallelujah.
Hata waende kwa mganga, akiamua anafika kwako.
Hey.
Ndio.
Aliamua akaambia wanafunzi, tunafika upande mwingine wa ziwa.
Yeah. Yeah.
Yes.
Hakuna mtu angezuia Yesu. Na wakati alifika
Oh yes.
Yes.
akamwambia jamaa,
Yes.
Yeah.
kwanza jamaa alimkimbilia, akapiga magoti mbele zake, yani akasema tumekubaliana na wewe.
Yes. Yeah. Yeah.
Yes.
Ha, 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 ha.
Amen.
Tunakubaliana na wewe Yesu, umekuja kutufanyia nini?
Yeah, Bwana.
Hai.
Amen.
Hehe.
Hey.
Jamaa mwenye alikuwa anapiga watu, anajikatakata, anakata minyororo.
Yes. Eh. Yeah.
Wakati aliona Yesu, akaenda akainama mbele za Yesu, akaambia umekuja kutufanyia nini?
Uwepo. Yes. Their presence.
Hey.
Amen.
Yes.
Hey.
Eh.
Mwenye anaumiza watu, anauliza umekuja kutufanyia nini?
Eh. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yeah.
Na Yesu akamwambia, akamtazama jamaa.
Yeah. Eh.
Jamaa mapepo zikasema, wewe usitutoe mahali hapa,
Eh.
Ndio.
tuelekeshe kwa wale nguruwe. Na kwa sababu Yesu hakuja kwa sababu ya nguruwe,
Eh.
Eh.
alikuja kwa sababu ya mwanadamu.
Yeah.
Akazila pepo, toka, enda.
Ndio. Toka.
Ndio nakuambia Yesu akikuja kwenu, umasikini kando, laana kando, shida kando,
Ndio. Yes. Kando.
Yes. Zote zaondoka.
Kando.
Jesus name.
zote kando.
Yes.
Zote kando.
Hehe.
Hey.
Amen.
Kwa nini alisukuma hizi vitu kwa nguruwe?
Kweli.
Hakukujia wanyama, alikujia wanadamu.
Ndio.
Ndio.
Wewe uliyepotea.
So kwa nini mwanadamu akateseka na amekuja?
Ndio.
Akaziambia nyinyi pepo, tokeni huyu mtu, endeni kwa nguruwe.
Ndio. Toka. Enda kwa nguruwe.
Na zikasikia sauti ya Yesu, zikamtoka jamaa, jamaa akawa huru.
Yes. Ndio.
Ndio nakwambia popote Yesu ataenda,
Ndio.
Ndio.
lazima atatenda.
Najua atatenda.
Ndio.
Atatenda.
Kama ameenda kwa Wagerasi akapata mtu aliyekuwa anajikatakata anatoa damu.
Yes. Yes. Ndio.
Haya. Ni gani hiyo ngumu kwa Yesu? Ni gani linashinda Yesu?
Hakuna. Hakuna.
Yesu anayaweza yote.
Amen.
Wewe ndio unaona hawezi.
Ndio.
Yesu anaweza.
Oh yes.
Anaweza.
Sikia, sikia.
Oh yes.
Yes.
Alipofika kwa kina Martha, akaambiwa ameingia kwa kina Martha.
Uh-huh.
Ndio.
Akaambiwa tulishamzika kitambo na ananuka.
Hey.
Yeye hana haja na kunuka.
Hallelujah.
Eh.
Amefika ku complete mission yake.
Yes.
Maana hakukujia wanyama, alikujia wanadamu.
Yes.
Ndio.
Akaenda kwa kaburi ya Lazaro, akamwambia Lazaro,
Eh.
Yes.
Toka kwa wafu.
sikia sauti yangu, amuka.
Eh. Toka kwa wafu.
Amuka.
Yes.
Aha.
Amen.
Si atembee kwa maisha yenu, atembee kwa boma zenu.
Amen.
Amen.
Wale waliowaroga
Yes.
Ndio.
wanene waseme huyu hatumuwezi.
Yes.
Ndio.
Aha.
Amen.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio.
Amen.
Akaangalia Lazaro.
Ndio.
Sasa kina Martha wanasema ananuka, yeye hana haja na harufu.
Yes.
Eh.
Manake amekuja ku complete the mission.
Yes.
Amekuja kwa ajili ya mwanadamu.
Yes.
Ndio.
So mwanadamu atakufa aje?
Yes.
Ndio.
Na ni rafiki yake.
Eh.
Haya.
Yes.
Akamwambia nionyesheni penye mmemweka.
Ndio.
Yes.
Akina Maria wanafunga mapua, akina Martha wanafunika mapua kwa sababu ya harufu ya Lazaro.
Yes. Yes. Yes.
Lakini wakati Yesu alienda akamwambia Lazaro, toka kwa wafu, na
Yes. Yes.
Yes.
Lazaro akasimama. Pia nakwambia akikuja kwenu
Yes. Yes.
Ndio.
mambo inabadilika.
Oh yes.
Waliokuwa wanalia wakacheka tena, waliokuwa wamefika mwisho
Ndio. Oh yes.
Yes.
wakaona mwanzo.
Ndio. In Jesus' name.
Yeah.
Amen.
Yesu akuja kwenu.
Amen.
Kuko kwenu watu walisema hakuna chema kinaweza toka.
Yes.
Ndio.
Yes.
Atembee kwenu.
Ndio.
Oh yes.
Kenye waliweka itolewe.
Yes.
Yes.
Aha.
Amen.
Yes.
Hizo vizuizi zimewekwa kwa geti yenu, mkiingia mnafilisika,
Yes.
Yes.
ziotolewe.
In the name of Jesus.
Ndio.
Yote.
Hata ukitembea kwenu ukirudi job
Yes.
Yeah.
unafutwa kazi.
Yeah.
Nasema walio wa Mungu tutakanyaga na
Yeah.
Yes.
hazitatudhuru, tutaumwa na nyoka na nzige na hazitatuweka chini.
Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wacha Yesu atembee kwa mtu leo, atembee kwenu leo,
Mm.
Yes.
Ndio.
afanye aseme jambo.
Yes.
Akamwambia Lazaro,
Yes.
Yeah.
toka kwa
Wafu.
Wafu.
wakati alimalizana na huko, akaenda kwa Jairo, akaingia kwa Jairo.
Yeah. Yes. Yes.
Yes.
Kumbe mtoto wake ameshakufa.
Yeah.
Wakati aliingia akasema tatakum.
Yes.
Yeah.
Tare.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Akamwambia msichana amuka.
Up. Eh.
Kwa nini Yesu anafanya haya yote?
Yes.
Ni kwa sababu alikujia mwanadamu, na lazima mwanadamu amjue ya kwamba amekuja na kingdom.
Ndio. Yes. Yes.
Lazima wajue amekuja na kingdom ya juu.
Yes.
Aha. Amebeba kingdom.
Yes.
Yes.
Hehe. Na kingdom yake haiwezi tingizwa na wafu.
Yeah.
Yeah.
Haiwezi.
Akamwambia msichana wa Jairo,
Yes.
Yes.
sasa kum, manake msichana
Ndio.
Amka.
Amuka.
amka. Ndio nakwambia akiingia kwenu
Yes.
Yes.
kilichokufa kinafufuliwa.
Amen.
Kama mko mumejenga, mtajenga, kwa sababu yeye anaweza.
Yes. Ndio. Yes.
Yeah.
Anaweza. Yeah.
Wacha atembee kwa mtu, wacha aingie kwenu, aseme tada kum,
Ndio. Yes.
Amen.
Eh.
aseme Lazaro amka.
Amka.
Haleluya.
Amen.
Na mambo yataonekana, mambo ambayo watu watayashuhudia, na ujue watu hawatafurahi.
Yes. Yes. Mm.
Wakati ule jamaa aliwekwa huru, watu walisema wa eneo, he, huu wewe toka kwa hii eneo yetu. Na unajua hata kama Yesu alienda,
Mm.
Yes.
ali complete the mission.
Yes.
Ndio.
Alijua mimi nimemaliza kazi,
Ndio.
Yes.
hata sasa mkiniambia niende nitaenda,
Ndio. Oh yes.
Ndio.
lakini jamaa
Yes.
Yes.
ako huru.
Ndio.
Amen.
Haha.
Eh.
Amen.
Aingie kwa familia yako, aingie kwa watoto wako.
Mm.
Ndio.
Ndio.
Kama walifungwa wafunguliwe,
Oh yes.
Amen.
kama walishikwa mateka na nguvu za giza
Yes.
Mm.
waachiliwe huru.
Ndio.
Ndio.
In the name of Jesus.
Oh yes.
Amen.
Kwa sababu popote Yesu anaingia.
Alitenda mema.
Uzuri wa Yesu napenda maana hana ubaguzi.
Mm.
Hana ukabila.
Hana.
Ndio.
Hanaga.
Mm.
Hana.
Haha.
Eh.
Amen.
Anaingia kwa Mkalenjin,
Yes.
Yes.
anawacha ametenda.
Yes.
Yes.
Anaingia kwa Masai, anaingia kwa Waturkana,
Yes. Yes.
Ndio.
anaingia kwa Wajaluo,
Yes.
Yes.
anaingia kwa Wakikuyu, anaingia kwa Waluhya, anaingia kwa Wakisii, anaingia kwa Mijikenda.
Yes. Yes. Ndio. Ehe.
Na anawacha ametenda.
Ndio.
Ndio.
Haha.
Eh.
Wacha Yesu akuje kwako.
Amen.
Oh yes.
Mwambie Yesu njoo.
Yes.
Ndio.
Njoo.
Njoo.
Njoo Yesu,
Njoo.
Yo.
uwe mgeni wangu.
Oh yes.
Yes.
Sikia, wakati Yesu alikuwa anaenda shughuli zake na umati,
Mm. Mm.
Yes.
na alikuwa amesongewa na watu wengi, si ako siala zake anaenda,
Mm.
Eh.
akaangalia juu ya mkuyu, akaona Zakayo,
Eh.
Eh.
akamwambia Zakayo, ayaya, shuka,
Mm.
Shuka.
Pesi.
nitakuwa mgeni wako. Ndio nakwambia Yesu aangaliwe ni nani,
Ndio. Yes. Yes.
Ndio.
kenye anaangalia ni
Yes.
Eh.
roho yako.
Yes.
Ndio.
Hehe.
Eh.
Amen.
Si Zakayo akashuka, akaambiwa leo mimi ni mgeni wako, shuka.
Eh. Mm.
Kwa nini Yesu akamwambia shuka? Aliangalia roho ya Zakayo.
Eh.
Hata kama alikuwa mtosha ushuru,
Eh.
Ndio.
roho yake ni tofauti.
Eh.
Huyu ni mtu ako na pesa na anasema mimi nataka kuona huyu Yesu.
Eh. Yes.
Huyu Yesu mimi nasikia habari zake, napanda juu nimuone.
Eh.
Ufupi wangu itanizuia, lakini miti iliumbwa, wacha nipande.
Eh. Eh. Ndio.
Yes.
Akapanda mkuyu.
Eh.
Yesu akamwangalia.
Ndio.
Yesu akavutwa
Yes.
Oh yes.
na huyu jamaa akamwambia, Zakayo shuka, leo mimi ni mgeni
Eh.
Ndio.
katika nyumba yako.
Yes.
Oh yes.
Zakayo akateremuka, akashuka, huyu mtu nimesikia umaarufu wake,
Eh.
Yes.
Ndio.
nimesikia yale anafanya, anataka kuja kwangu.
Eh.
Akashuka kwenye mti
Oh yes.
na akaenda na Yesu mpaka kwa nyumba yake.
Mm. Ndio.
Wakati uwepo wa Yesu iliingia,
Yes.
Mm.
Zakayo akasema, wale wote nimeibia
Yes.
Yes.
Ndio.
na warudishia maradufu.
Maradufu.
Maisha ya Zakayo ikabadilika,
Ndio.
Ndio.
mtosha ushuru akabadilishwa.
Yes.
Yes.
Ndio nakwambia Yesu akiingia kwako,
Yes.
Ndio.
aingie tu kwako, mambo inabadilika.
Yes. Oh yes.
Inabadilika.
Hakuwa na haja na chakula ya Zakayo, alikuwa anataka kubadilisha Zakayo.
Yes. Ndio.
Ndio.
Na Zakayo wakati alisikia uwepo wa hiyo Yesu, wa huyu Jehova,
Ndio.
Yes.
akasema,
Eh.
Yes.
pahali nilikuwa nimeweka hizi hazina, hawa watu wanawarudishia maradufu.
Ndio.
Zakayo akabadilishwa.
Ndio.
Uwepo wa Yesu ikambadilisha.
Yes.
Ndio ninakwambia popote Yesu ataenda,
Yes.
Yes.
Ndio.
atawacha ametenda, na akitenda ameshatenda.
Ndio. Oh yes.
Ndio. Eh.
Amen.
Akitenda amesha.
Tenda.
Tenda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wacha Yesu atembee karibu na wewe.
Amen.
Mwambie Yesu usinipite.
Yes. Usinipite.
Unapotembelea wengine,
Yes.
Ndio Bwana.
nataka unitembelee.
Ndio.
Kama umetembelea mtosha ushuru, hata mimi Yesu,
Ndio. Yes.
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 tembea kwangu.
Oh yes.
Tembea.
Amen.
Tembea kwangu Yesu.
Ndio.
Tembea.
Maana nimejua popote ulienda, ulitenda mema,
Yes.
Oh yes.
Ile.
ulibariki,
Ndio Bwana.
Oh yes.
uliinua, ulibadilisha mambo.
Yes.
Yes.
Ndio.
Kwani wakati alienda kwa ziwa la Galilaya, akapata watu wanafua samaki, akina Petro
Eh. Ndio. Eh.
Ndio.
na akina Yohane mwana wa Zebedayo, walikuwa wanafanya nini?
Yes.
Kazi ya kuvua samaki.
Samaki.
Akawaangalia akasema, nifuateni
Yes. Ndio.
Yes.
Nifuate.
niwafanye wavuvi wa watu.
Yes.
Oh yes.
Akabadilisha maisha yao.
Yes.
Ndio nakwambia popote Yesu ataingia.
Ndio.
Yes.
Yes.
Kama alienda karibu na ziwa, akaambia hawa jamaa nifuateni, na
Ndio.
Yes.
wakabadilishiwa upeo. Ndio nakwambia hata wewe
Yes. Yes.
Ndio.
hakuna kitu wewe ndio Petro, wewe ndio Zakayo wa leo,
Yes.
Ndio.
wewe ndio Lazaro, wewe ndio mtoto wa Jairo.
Yes. Yes.
Ah.
Ile lugha atatumia atumie.
Ndio.
Yes.
Kama atatumia Kiebrania
Ndio.
Yeah.
atumie, bora jambo litendeke katika maisha yako.
Yes. Yes. Oh yes.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha kuangalia ati huwezi.
Amen. Yes.
Wacha Yesu akuje kwako.
Yes.
Ndio.
Amen.
Akishakuja kwako
Yes.
Yes.
yote yatawezekana.
Oh yes.
Yaliyokushinda miaka mingi, Yesu akiingia ataweza.
Yes.
Oh yes.
Jamaa alikaa kwa makaburi kwa muda mrefu,
Yes.
Ndio.
hatujajua alikaa miaka ngapi, lakini Yesu wakati alimtembelea,
Yes.
Yes.
jamaa akabadilishwa, jamaa akawekwa huru.
Oh yes. Yes.
Unaweza wekwa huru
Yes.
Ndio.
kwa sababu Yesu yuko.
Ndio.
Amen.
Unaweza wekwa huru kwa sababu Jehova hapo.
Yes. Yes.
Si watu watakufungua.
Ndio.
Watu walijaribu kutoa jamaa kwa makaburi.
Yes.
Anawapiga vibaya.
Ndio.
Lakini hakupiga Yesu.
Yes.
Wakati Yesu aliendea tu uwepo wake peke yake.
Yes.
Ndio.
Jamaa ilibidi akuje anguke mbele.
Eh.
Akamwambia,
Oh yes.
Wataka nini nasi?
umekuja kutufanyia nini?
Yes.
Unataka nini na sisi?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Yesu anaangalia jamaa.
Yes.
Juu hakuna kenye imemfanya amevuka.
Ndio.
Ni papa sere huyu mtu.
Yes.
Hana kitu kingine imemleta kwa Wagerasi.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya mtu mmoja.
Ndio.
Hata hii neno linaweza kosa kuangukia watu wote, lakini liende kwa mtu mmoja.
Yes.
Yes.
Oh yes.
Kumbuka Yesu akaambia wanafunzi wake, kuna neno linapoachiliwa,
Yes.
Yes.
Ndio.
lingine linaangukia mahali kuna mchanga uko na rutuba.
Yes.
Yeah.
Ndio.
Zingine zinaangukia mawe,
Mawe.
Mm.
zingine zinaangukia miiba.
Mi.
Yeah.
Bora hii neno tu.
Yes.
Imeanguka.
Jamaa alienda purposely because of one person.
Oh yes.
Si neno liende kwa mtu leo.
Amen.
Yes.
Yesu atembee kwako,
Yes.
Ndio.
abadilishe maisha yetu,
Oh yes.
Amen.
atende makuu.
Yes.
Ndio.
Vitu umetamani kwa maisha, Mungu aingilie kati
Yes.
Oh yes.
na afanye jambo jipya.
Ndio.
Amen.
Ndio wale walisema umefungwa kwa makaburi,
Yes.
Oh yes.
waone ukitoka kwa makaburi.
Oh yes.
Yes.
Jamaa katoka kwa makaburi na
Yes.
Alitoka.
minyororo ikakatika, pingu zikakatika, akafuatana na Yesu.
Ndio. Yes.
Ndio nakwambia leo Yesu akikuja kwako, mambo makubwa yataonekana,
Ndio. Yes. Ndio. Oh yes.
Amen.
watashuhudia.
Ndio.
Yes.
Wale walifunga jamaa walimwambia nani? Yesu, ondoka kwa hii eneo.
Ndio.
Wametoa Yesu kama alishamaliza kazi.
Kazi.
Yeah.
Hehe.
Amen.
Wakikuja kukuweka chini watapata ulishainuka.
Oh
Ndio.
Yesu alishanena jambo juu ya maisha yako.
yes. Yeah.
Oh yes.
Maneno yao watakayoongea sasa yatakuwa kama mavumbi inapitishwa na upepo.
Ndio. Oh yes.
Haha.
Amen.
Na haitakufanya kitu.
Kabisa.
Maana pingu zimeanguka, minyororo imekatika,
Yes.
Ndio.
na kwenye ulikuwa na maalama zimekauka.
Yes.
Kwa sababu umewekwa huru.
Oh yes.
Yes.
Yesu atembee kwako.
Ndio.
Amen.
Popote alienda,
Yes.
Yes.
alitenda mema Yesu.
Yes.
Yes.
Popote atagusa,
Yes.
Ndio.
chochote atainua, lazima kitainuka.
Oh yes.
Si kwa sababu ya mtu, ni kwa sababu yake.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Nasema atembee kwako,
Yes.
Ndio.
mambo yawe sawasawa.
Yes.
Waliosema unashindwa waone ukishinda.
Yes.
Oh yes.
Waliosema utakaa kwa ndoa yako waone ya kwamba unaendelea kuinuka
Yes.
Ndio.
na unaendelea kupanuka, kwa sababu si watu wanapanua watu, ni Jehova anapanua.
Amen. Yes. Yes.
Ndio.
Ndio.
Hey,
Yeah.
Yes.
waliovuka jamaa juu ni watu wakamrushia mapepo
Yes.
Yes.
zimwekage kwa hali moja ya kujimaliza, lakini Yesu akasema hapana, nimekuja kwa sababu ya wanadamu.
Hapana.
Ndio.
Akamwambia jamaa, pepo zikutoke na
Yes. Out.
Ndio.
ziende, na zikamtoka mtu.
Amen.
Nasema leo kuna mtu anaweza wekwa huru.
Leo.
Ndio.
Yes.
Iwe walikurushia magonjwa inakusumbua kila wakati,
Yes.
Yes.
ile ni umasikini wamekurushia
Yes.
Yes.
inakugandamiza kila wakati.
Yes.
Yesu akuje kwako,
Ndio.
Amen.
Amen.
maana akiingia mambo yatakuwa sawa
Yes.
Oh yes.
Tabadilika.
na hakuna mtu atamzuia.
Yes.
Ni kweli.
Upepo ilijaribu, tulia,
Haikuweza.
Tulia.
ate maji inajaa kwenye mashua na Yesu ako hapo.
Ndio.
Ai.
Na maji ni yake, anaitwa maji ya uzima.
Eh.
Ndio.
Akaambia maji, sikia neno, tulia.
Yes. Yes.
Yes.
Ehe.
Eh.
Kuanzia leo
Ndio.
Yes.
ongea na shetani, mwambie shetani, ondoka mbele yangu,
Ndio.
Ondoka.
Ondoka mbele yangu.
ondoka mbele ya maisha yangu,
Ondoka.
Ondoka mbele yangu.
ondoka kwa watoto wangu,
Ondoka.
Ondoka watoto wangu.
ondoka.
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 Baada kumuinua, oh shetani.
Yes.
Je, Yesu aliambia upepo tulia, mawimbi tulia,
Yes.
Tulia.
dharuba tulia.
Ndio.
Tulia.
Wewe ni wa Yesu.
Yes.
Yes.
Nena na hali yako, sema magonjwa toka.
Yes.
Ndio.
Haha.
Eh.
Amen.
Umasikini toka.
Toka.
Yes.
Laana za nyanya toka.
Toka.
Yes.
Nyanya, laana za watu waliokufa toka.
Toka.
Yes.
Out.
Na zitainama,
Ndio.
Yes.
zitauliza na wewe ni nani?
Na wewe ni nani?
Hehe. Umekuja kutufanyia nini?
Yes.
Waambie amuko ndani yangu, endeni kwenye mnaenda.
Ehe. Ndio.
Oh yes.
Amen.
Hata kama zitaenda kwa nguruwe,
Yes.
Yes.
zitaenda kwa ng'ombe, wewe usitake kujua, bora
Yes. Ndio.
Ndio.
azisiwe kwako.
Yes.
Ndio.
Maana Yesu alikuja kukufia wanadamu, si ng'ombe.
Damu. Eh.
Ni sisi.
Ndio.
So kwa nini tubebeshwe mizigo za mapepo?
Yes.
Hata ikitoka hili lile linaingia, ikitoka hili lile inaingia.
Kona. Kona.
Ambia shetani inama.
Inama.
Kabla hata nikutoe, unitambue, inama.
Ndio. Yes.
Wow.
Hey.
Ah.
I.
Akisha inama anakuambia usitutoe mahali hapa, turushe huko. Na wewe waambie tokeni, endeni.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wewe ni wa kuwekwa huru, wewe si wa kubeba mizigo. Na ndio Yesu akasema nini?
Ndio.
Yes.
Leteni mizigo yote kwangu, nami nitawabebea.
Ndio. Yes.
Maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Yes.
Mwepesi.
Alijua wewe ni wake na hutawezana na mizigo. Wakati aliona jamaa amebebeshwa mizigo ya mapepo, aliambia jamaa zitoke ziende,
Ndio.
na akawekwa huru na akawa huru.
Yes. Oh yes.
Tunasema Yesu aingie kwako.
Ndio.
Amen.
Hiyo maisha unaishi, likitoka hili inaingia hili.
Yes.
Ukitaka kuinuliwa lazima uhoge.
Ndio.
Ukitaka kupata kazi lazima uwapatie watu hongo. Hapana.
Pana.
Hapana, ongea na maisha yako. Mwambie Yesu, tembea kwa maisha yangu.
Yes.
Ndio.
Nene na maisha yangu, kwa sababu
Yes.
Nena na maisha.
najua popote ulipoenda ulitenda mema.
Ndio.
Oh yes.
Kama maji imekuwa divei, Lazaro ameamuka,
Ndio.
Yes.
Zakayo amebadilishwa,
Yes.
Yes, yes.
msichana wa Jairo tadha 10 ameamuka.
Amerudi hai.
Na je, maisha yangu sijakufa, ninatembea, siko kwa makaburi, ninaweza fanya jambo.
Yes. Oh yes. Ndio. Yes. Oh yes.
Nena na maisha yangu, sema na maisha yangu, na maisha yangu itachukua mkondo mpya.
Nena. Nena. Yes.
Na kwa sababu Yesu alitumia maneno kuongea na watu,
Yeah.
Yes.
akasema tadha 10, Lazaro toka kwa wafu.
Yes. Wafu.
Akaambia ule mtu wa Gerase, mapepo itoke iende kwa nguruwe.
Yes.
Talk.
Alitumia maneno, na hiyo neno ndio nimekuletea leo, ya kwamba yote inawezekana popote Yesu anaenda.
Ndio. Ndio. Yes. Uh-huh.
Lazima mambo iwe sawa sawa popote Yesu anaingia.
Ndio. Oh yes.
Akipata kuna njaa analeta chakula, akipata umefungiwa nyumba anaifungua, akipata watoto wako kwa nyumba anawalipia karo ya shule, kwa sababu he's a mighty God.
Ndio. Yes.
He's a good God.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Inua mikono yako niombe na wewe.
Oh yes.
Niseme Bwana atembee kwako.
Mm. Yes.
Jesus, you are good.
Oh yes.
Nataka Yesu atembee kwako.
Ndio.
Umeweza kuwa umefungwa kama ule mtu aliyekuwa kwa upande mwingine wa ziwa,
Mm. Ndio.
na Yesu anatembea, anasema naenda huko niweke mtu.
Yes. Mm.
Najua unanitazama kwa runinga na unasema mimi nimefungwa na kama ule mtu aliyekuwa anaishi kwa makaburi.
Ndio. Mm. Mm.
Hakuna mahali Yesu hawezi fika.
Mm.
Hakuna mahali Yesu hawezi fika.
Ndio.
Nataka afike kwako.
Oh yes.
Iwe unaniona kwa televisheni yako, nataka uinue mikono yako juu.
Oh yes.
Nataka niombe na wewe.
Ndio.
Niseme Yesu atembee kwa hiyo nyumba yenu. Hiyo nyumba mlilaaniwa, ati mamako akizaa zaka watoto hawajafikisha, akili zao hazifanyi vizuri.
Mm.
Ati mkizaliwa nyote mnatoka mkiwa mnahangaika.
Mm.
Maisha yenu ni ya mahangaiko. Nakwambia Yesu anatembea kwako.
Oh yes.
Wewe uliye mgonjwa, haijalishi ni ugonjwa gani, shika mahali panakuuma, Yesu anakutembelea.
Mm. Ndio. Oh yes. In Jesus' name.
Kama alifika kwa Lazaro, akafika kwa Jairo, hata kwako anaweza fika.
Ndio. Yes. Oh yes.
Gusa mahali panakuuma, maana Yesu atakuponya.
Ndio. Oh yes.
Wewe uliachishwa kazi, uko na document zako, shika document zako.
Mm. Mm. Mm.
Nataka upate promotion, uingie kazi na ukuwe promoted,
Yes.
Mm.
na uwe na salary mingi kuliko za watu wote, kwa sababu Yesu anakupenda.
Yes. Ndio.
Popote Yesu anaenda, jioni ya leo atatenda mema.
Anatenda mema. Mm.
Nataka niombe na mtu, hata wewe unasikia sauti yangu, inua mikono juu niombe.
Ndio. Yes. Yes.
Nataka popote Yesu ataenda leo, iwe ataenda kwa mwili yako, iwe ataenda kwa biashara yako, iwe ataenda kwa watoto wako, auache ametenda makubwa.
Yes. Mm. Mm. Ndio. Oh yes.
Baba, katika jina la Yesu, ninakuheshimu sana Yesu.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Neno lako linasema popote ulienda ulitenda mema.
Yes, Jesus.
Nakabidhi watazamaji wangu mikononi mwako.
Yes, Lord.
Nasema Bwana, wale wanasikia sauti yangu, naomba Baba ukawatembelee, naomba Bwana ukawaguze Bwana, manake popote ulipoingia Bwana uliweza kutenda mambo makubwa.
Ndio Baba. Yes. Oh yes. Ndio Bwana.
Naomba waliofungwa wafunguliwe, walioshikwa mateka, haijalishi ni umateka wa aina gani, nasema wacha wakawekwe huru.
Yes. Ndio. Yes, Lord. In Jesus' name.
Waliofungwa pingu na shida, waliofungwa minyororo, haijalishi ni minyororo aina gani, wasema wacha ikatike, ikatike, ikatike,
Ndio. Yes. Ndio. Ikatike in Jesus' name. In the name of Jesus.
Jesus.
Ikatike, ikatike
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Wale waliambiwa hawataweza, tembea kwa maisha yao na nena na maisha yao.
Ndio. Yes. Yes.
Walio wagonjwa wameambiwa watakufa, na nena kansa ikauke, TB ikauke, ukimwi utoke, shida ziondoke.
Ndio. Oh yes. Kauka. Kauka. Toke. Toke.
Jehova tembea.
Tembea.
You are the tribe of Judah.
Oh yes, Lord.
Huruma juu yao Yesu, maana unatenda mambo yasiyoeleweka.
Ndio. Yes.
Yale yanaonekana ni gumu, hiyo ndio unawezaka.
Yes. Oh yes.
Wacha ukaweza Yesu, wacha ukainue moto katika biashara yake, wacha ukabariki moto, wacha ukakumbuke wachungaji, ukawabariki pia na ukawasaidie katika jina la Yesu.
Oh yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Yes, Lord. Oh yes.
Jina la Yesu.
Mungu ni asante,
Asante Yesu.
Asante Bwana.
maana umetembea.
Oh yes.
Wale waliolaaniwa wakaambiwa hatafika mbali.
Ndio Bwana. Yes.
Yesu, tembea kwa hiyo boma, tembea kwa hiyo boma.
Ndio. Oh yes.
Baba, wacha ukabariki hiyo boma, wacha ukainue hiyo boma.
Ndio Bwana. Oh yes.
Hizo uchawi walimwagiwa, uganga wakamwagiwa wasiendelee, tunazibomoa, tunazing'oa katika jina la Yesu.
Ndio. In Jesus' name. In the name of Jesus. Yes.
Wacha utukufu wako ushuke,
Yes, Lord.
Ndio Bwana.
ushuke Yesu, na ukishuka utakuwa umetenda mazuri.
Shuka. Ndio Baba. Ndio.
Ndio Bwana.
Pokea sifa Bwana,
Yote ni zako Baba.
Yes, Lord.
pokea utukufu Yesu,
Oh yes.
Yote ni zako Baba.
maana umetenda,
Yes, Lord.
Ndio Bwana.
maana umeinua,
Oh yes.
Ndio Bwana.
maana umebadilisha maisha ya mtu. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini.
Ndio Bwana. Yes. Amen.
Nataka tu mtu arudie nyuma yangu, mimi nataka kukubali Yesu awe mwokozi wa maisha yake.
Amen.
Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako,
Bwana Yesu.
Yes.
mimi ni mwenye dhambi.
Ndio.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na ukaniandika katika kitabu cha uzima.
Yes, Lord.
Ndio.
Nimeokoka na nimeamini.
Yes, Lord.
Sema amen.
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 Mungu abariki sana na watende mema.
Ndio. Amen.
Naitwa Pastor Loise na nimeokoka na mpenda Yesu.
Oh yes.
Mbarikiwe sana sana. Na ndiwe sahau na hii, kuna watu wamekuwa wakitupigia simu, wakituma message zao.
Amen. Ndio.
Si Mungu abariki sana sana
Yes.
Amen.
sana.
Amen.
Na mkitaka kuniona nipigieni namba hiyo 0798 204 814 na Mungu atawabariki. Si Mungu ainue sana watazamaji wetu na awabariki sana sana.
Amen, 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 amen.
Tunawapenda, tunawapenda na tunawapenda. God bless you. Karibu mchungaji.
Amen. Amen.
Karibu.
Kwamba leo hii Yesu natembee kwako na akitembea awache ametenda mema. Haleluya. Na utendewe mema utoke umemwona Bwana katika jina la Yesu Kristo. Sasa tunachukua fursa hii ya kipekee kushukuru mtumishi wa Mungu kwa sababu kutupatia neno. Mungu ambariki sana na Mungu azidi kumtumia katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ampanulie mipaka, atie mafuta yake juu yake zaidi ili afikie wengi hata mataifa ya nje katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo umefikiwa na ujumbe huu.
Yes.
Sasa ni saa ya kushika kazi ya Mungu. Taka sasa tutoe tu kwa ajili ya kazi ya Mungu iweze kuendelea. So toa sadaka lako, toa fungu lako la 10 tukaweze kuliombea na utabarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Uliyeko katika nyumba yako, tumia nambari hii 0798 204 814 na Mungu atakubariki sana. Sasa basi, inua simu yako ya rununu juu, inua sadaka yako juu, tuiombee katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya matoleo ya watoto wako, zaka na sadaka wanaotoa kwa ajili ya kazi yako. Wainue watoto wako, wabariki Bwana, na uweze Baba kuwatembelea, na unapowatembelea uwatende mema katika jina la Yesu Kristo.
Mema. Jina la Yesu Kristo.
Baba, nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Sisi ni Jesus Winner Ministry Kisumu. Branch yetu iko Kondele Car Wash Kibos Road. Ukichukua gari namba 7 kutoka Town Center itakufikisha mwisho wa namba 7, inaitwa Car Wash Stage. Hatua mita chache kutoka Car Wash Stage ukielekea Kibos Road, kutaona kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu, Kondele Car Wash Kibos Road. Kibao chetu kitakuelekeza kwa kanisa letu.
Kanisa letu liko nyuma ya Migosi Police Station. Na sasa ukifika pale tunapatikana siku ya Tuesday, tunapatikana siku ya Wednesday kuanzia mwendo wa asubuhi saa 1 mpaka saa 2:30, saa 3, ndio tuachilie wale ambao wanaenda kwa kazi zao za kutafuta riziki ya kila siku. Pia Jumapili tuko na ibada tu moja maalum, tunaanza saa 1 mpaka mwendo wa adhuhuri saa 6, ibada ambayo imebeba kila kitu. Tumekukaribisha katika ibada hizo na utabarikiwa. Kuwa mgeni wetu Jumapili hii, Tuesday hii, Wednesday hii na ambayo inakuja, na utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Pia tuko katika mitandao za kijamii.
Katika kitabu cha Marko 5.
Tuko katika mitandao za kijamii. Mchungaji ambao ametuhubiria siku ya leo, Mchungaji Loise, yeye ni mchungaji na pia ni mshauri ya wanandoa na hata vijana. Ako na program ina run inaitwa Tunaweza program every Friday usiku kuanzia saa 4. Na Friday hii basi saa 4 ikifika, tune to her channel. Yeye yuko TikTok, yuko Facebook, yuko YouTube, yuko Instagram kama Loise Ken. At that program, just log in kwa Facebook account yake Loise Ken na utampata na utafundishwa na utabarikiwa sana. So Friday usiku saa 4 that program is running. Saa 4 ya usiku, saa 4 usiku that program is running. Just log in Loise Ken kwa Facebook account na utampata na utabarikiwa. Place your comments. Kenyatta fundisha, shikilia, tutie moyo na Mungu atakubariki. Pia kanisa hili liko katika mitandao ya kijamii. Tuko YouTube kama Jesus Winner Ministry Kisumu, tuko Facebook kama Pst Ken Jesus Winner Ministry Kisumu, tuko TikTok kama Jesus Our King 011. So tufuate na Mungu atawabariki sana katika jina la Yesu Kristo. If you follow us, please continue to subscribe to our channels, share every upload that we make, and God will bless you. And even make comments, and it will give us motivation to continue. Sema amen. So God bless you so much. Hadi wiki ijayo. Shalom, shalom.